Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni narudi tena siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha tena siku ya leo tena. Haleluya. Basi mbele ya kwanza, acha basi mkaribishe Bwana Yesu mahali hapa. Haleluya. Mungu wangu, wewe uishie mahali pa juu zaidi pa kuinuka. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi. Baba yangu, ninasema asante tena kwa fursa hii ambayo umeniwezesha tena kuja tena mahali hapa na kuzungumza neno lako. Asante, asante Bwana Yesu kwa rehema yako na upendo wako Yesu Kristo. Nakushukuru Bwana majeshi. Nakushukuru, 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 nakushukuru Baba. Basi Mungu wangu, ninakuomba Bwana pate kutawala mahali hapa, pate kutawala mahali hapa. Haleluya. Ninakuomba Bwana mwenyewe ukapate kufundisha neno hili. Haleluya. Na ukapate kuwawezesha Bwana wale ambao watakaosikia neno hili Bwana, na likapate kujenga maisha yao. Asante Bwana, tunajua kwamba sisi ni wenye dhambi. Basi Bwana ukapate kuturehemu, turehemu Bwana, hata wale ambao wanasikiliza Yesu Kristo, nao Baba ukapate kuwarehemu. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana. Heshima na utukufu Baba zikurudilie, ni kwa jina kuu la Yesu Kristo takatifu, nami ninaomba na kuamini. Amina. Haleluya. Wapendwa, mimi ninakuja leo, siku ya leo tena mahali hapa. Haleluya. Kuna jambo ambayo ilikuwa inanisumbua sana moyoni mwangu. Mimi nililelewa kwenye dini ya Mashahidi wa Yehova. Huko ndio nililelewa, nilibatizwa huko. Haleluya. Na hata mpaka kipindi cha ukubwa wote nililelewa katika dini hili. Niliamini kuwa mimi mahali ambapo nilikuwa ndo mahali ambapo palikuwa na ukweli. Kwa imani ambayo nilikuwa nayo mimi kama mtoto wa shahidi wa Yehova na kama shahidi wa Yehova, sikuwaza kufikiria hata siku moja mimi nikaanza kuacha imani ambayo nilikuwa nayo, na leo hii nisimame nikimtangaza Yesu Kristo kuwa ni Mungu. Hapana, sikuweza, sikuwahi, haleluya. Sikuwahi kuwazia hayo mambo yanaweza kanitukia ndani ya maisha yangu. Kwa kuwa nilikuwa naamini, nilikuwa na imani kwamba yale ambayo ninafunzwa, yale ambayo nilijua ndani ya dini yangu ambayo nilikuwa ndio ya ukweli. Haya yote ambayo yanafundwa huko sijui wao wengine yote wanafundisha tu uongo. Ndio yale ambayo nilikuwa nikijua. Nilikuwa nina imani kubwa sana. Mtu hawezi akaniambia kwamba wewe toka kwenye dini yako uye dini yangu. Hapana. Hata mume wangu kulikuwa na masiku alikuwa anaweza kuniambia kwamba siku moja mke wangu utanifuata dini yangu. Sitamsemesha, nilikuwa sitamsemesha, lakini moyoni mwangu nasikia mbaya sana mimi. Nasema ndani ya moyo wangu mimi niache dini yangu, niye nifuate hiyo dini yako. Huyu mtu namshangaa sana. Nilikuwa nasema moyoni mwangu nasema haya, hiyo haiwezekani kabisa. Lakini Bwana wa majeshi Yesu Kristo alikuwa ananiona, anaangalia, anaangalia, ananiangalia. Kumbe alikuwa anapanga. Mpango wa mwanadamu sio mpango wa Mungu. Yeye mwenyewe alinitoa huko, alinitoa huko na akaniita na akanichagua, akaniambia kwamba napaswa kuhubiri, napaswa kuhubiri yale ambao nimefunzwa, yale ambao nimeyajua lazima niyahubiri. Mimi nisiposema ukweli yale ambayo nimeyajua, haleluya, kisha yale ambayo nimeyajua na kisha nisiyaseme, mimi ndio mwenyewe nitahukumiwa. Ni mimi ndio nitahukumiwa, kwa maana nilijua ukweli lakini nikashindwa kusema. Haleluya, haleluya. Sasa kuko kitu ambacho kilinisumbua, kinakuwa kinanisumbua sana. Kuna mtu ambaye niliwahi kumwandikia wakati mimi naachana na dini ya Mashahidi wa Yehova. Nikamwandikia, nikasema kwamba mimi si shahidi wa Yehova tena. Jua alikuwa anazoea anakuja hapa kwa parcel yangu, anacheza mtoto wake, wanacheza na watoto wangu hapa. Lakini huyo mtu wakati nilimwandikiaka hiyo message, mimi nilipendaka tu kumwambia kwamba hapana, namwambia haya maneno kusudi asikuwe anakuja hapa akijua kwamba naenda kwa ndugu yangu shahidi wa Yehova. Nikamwandikia mimi si shahidi wa Yehova tena. Lakini huyo mtu wakati alisikiaka hiyo maneno, aliyosomaka hiyo message, wala huyo mtu akurudishaka message yangu wala kusema nini wala awala be. Na cha kusangazisha mimi niliwahi kukutana naye hapo. Nikamsalimia, yani nikampepea kwa shauku sana. Hakunirudisha wala hakunyanguaka mkono wake kia kunisalimia.
Nilimwangalia tu, hata tunaonana naye hivi anisalimia huyo mtu. Na mwingine mtu ni nini? Mume wangu. Huyo mama alikuwa anazoea kutusalimia. Lakini wakati mimi niliwaambia huko kama mimi nimeacha nani hiyo dini, mume wangu alifika siku moja akawasalimia, anawaambia, anamsalimia huyo mama. Huyo mama kusema kwamba hey, mimi bibi yako, yani mke wako Beatrice Aisha acha Yehova, amemwacha Yehova. Kwa hiyo mimi sitaki tena na namba yenu ninafuta. Hiyo kitu nikakuwa nafikiria, nikasema mimi sijamwacha Yehova, sijamwacha Yehova, lakini ni watu hawajui huyo Yehova ni nani. Nataka kusema kitu, hamjui huyo Yehova ni nani ambaye nyinyi mnaabudu, hamjui. Ndio maana mnasema kwamba mimi nimemwacha Yehova. Ndio maana mnasema mimi nimemwacha Yehova. Ndio maana mnanipitisha huko kwa barabara kwenu bila kunisalimia, kwa kuwa mnasema kwamba hasema mimi nimemwacha Yehova. Mimi sijamwacha. Sijamwacha. Sijui kama ninyi mna Yehova wenu ni tofauti na yule ambaye mimi nimempata. Maana yake hapo nimemwacha yeye Yehova wenu. Nami nimeshikilia Yehova ambaye ni wa kweli, ambaye ni Yesu Kristo. Ndio ambaye nimeshikilia. Haleluya, haleluya. Cha kwani nataka kusema hapa ndugu zangu mashahidi wa Yehova, ninyi mnasema kwamba ninyi ndio mnao ukweli. Ninyi ndio mnaojua huo ukweli, mnaojua ukweli, lakini hiyo sio ukweli. Hiyo sio ukweli ndugu zangu. Sio ukweli, sio ukweli, sio ukweli. Nataka kuambia sio ukweli. Hakuna ukweli ambao ninyi mnaufahamu. Hakuna, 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 hakuna. Hakuna cha kwa mtajitapa kwamba nini ndio mna ukweli, sababu mnasema kwamba nini ndio mnaohubiri, nini ndio mnaopendana. Hapana, hapana. Huo sio kuwa na uhakika kwamba ninyi mnakubalika mbele za Mungu. Hamna uhakika kwamba Mungu anawakubali. Hamna huo uhakika kwamba Mungu anawakubali. Mungu hamna nao uhakika. Hamuna, hamuna, hamuna. Ninyi mnahubiri tu, mnakwenda huku mnahubiri, lakini mnashindwa kujua kwamba haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ndo aliyeambia wanafunzi wake eti nendeni mkafanye wanafunzi. Na ndo andiko yenyewe ninyi mnasimamia. Mnasimamia ile andiko ya kuko Mathayo. Acha nisome andiko yenyewe ninyi mashahidi mnasimamia. Haleluya. Haleluya. Mathayo 28. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20 inasomeka hivi. Kwa sababu hii enendeni ulimwenguni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyowaamuru ninyi. Hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa nyakati. Amen. Hii andiko nanyi mnasomaga sema pana nendeni mkafanye wanafunzi, ndio maana mnaendaka ni kufanya watu wanafunzi huko, mnaenda mnahubiri. Hii maneno ni Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba waende wakafanye wanafunzi kutoka katika watu wa mataifa. Haleluya. Sasa kitu ambacho ninyi mashahidi wa Yehova ambacho hamuamini, na hicho kitu ni kikubwa sana ambacho kinawapeleka mashahidi wa Yehova kuzimu. Mashahidi wa Yehova wengi wanaishia jehanamu kwa sababu ya hicho kitu. Wanashikilia tu hapa, wanasema sisi tuna upendo, wanashikilia tu hii andiko, wanasema kwamba sisi ndio tunahubiri, wanashikilia kusema sisi tuna upendo, lakini upendo mnapendana ninyi wenyewe kwa wenyewe. Mnashikilia kwamba nendeni mkafanye wanafunzi, mnaenda kuhubiri huko. Lakini maneno ambayo Yesu alisema mnayakataa. Kuna wengine wananihukumu sababu wananiona sijui huyu mtu sijui anatigiswa tigiswa, huyu mtu anasema kwamba no, yanayomtigisa huyu ni mapepo. Haleluya. Wanasema huyu mtu anajazwa na mapepo. Huyu mtu ni mapepo ndio yanayomjaza, ndio maana mnaona Bea anakuwa anatigiswa tigiswa huku na huku, anatigiswa tigiswa huku na huku. Acha ndugu zangu niwaambie kitu. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu wakati alikuwa hapa duniani aliwaambia wanafunzi wake kwamba anaenda naye atawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Ambaye ni Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu ndo haleluya, haleluya, ndo ambaye mnayeona anayenitigisa mimi. Kama mnaniona nasimama na nitigiswa, au mnaniona labda nasema maneno yangu yanashindwa kutoka, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Yule ambaye Yesu Kristo alisema ninakwenda lakini nitawatumia msaidizi. Lakini ninyi ndugu zangu, ninyi mnakufuru Roho Mtakatifu. Wakati mnaona mtu amejazwa na Roho Mtakatifu, mnasema kwamba ni mapepo. Je, hamjawahi kusoma maandiko yanasema kwamba yeyote yule anaye mkufuru Roho Mtakatifu hawezi kusamehewa? Hamjasoma neno hilo, hamjasoma ndani ya maandiko kwamba wale wanaokufuru Roho wa Mungu hawatasamehewa, wale wanaosema neno kuhusu Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Hiyo ni dhambi mnene, inapeleka mashahidi wa Yehova kuzimu. Sitawadanganya, inawapeleka. Yesu Kristo hawezi kutoa watu kule kuzimu waye kuja pia kumiambia hapa. Hapana. Yesu Kristo amenichagua, ameniita mimi niye niseme ukweli, mimi mwenyewe niseme ukweli, mimi mwenyewe ningali hai hapa, ninakuja niwaambie ukweli. Kuko wenzenu mashahidi wa Yehova huko ambao wako huko kuzimu wanalia usiku na mchana. Kwa nini hawakuamini Roho Mtakatifu? Kwa nini hawakumwamini Yesu Kristo kuwa ni Mungu? Kwa nini hawakuamini Roho Mtakatifu? Haleluya. Wako kuzimu huko wanalia. Wako kuzimu. Hapo pa dunia tunasema kwamba no, mtu akikufa sijui anakufa. Lakini ndugu zangu, wenzenu wanateseka huko, wanalia usiku na mchana, wanalia usiku na mchana, wanatubu, wanasema Yesu Kristo tusaidie. Tuone tuwaambie wenzetu mashahidi wa Yehova kule, maana wote wataishia huko, wote wataishia huko kuzimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninyi mashahidi wa Yehova mnakufuru Roho Mtakatifu. Mnasema kwa mkiona mtu mnasema ni mapepo, ni mapepo, which means ninyi Roho wa Mungu hawezi akatikisa mtu. Roho wa Mungu hawezi akamfanya mtu akanene kwa lugha. Ninyi tubuni, ninyi tubuni, mgeuke. Ninyi geukeni, ninyi mashahidi wa Yehova, mgeuke, mgeuke, mtaishia kuzimu nyote, mtaishia kuzimu sababu ya kukufuru Roho Mtakatifu, mtaishia kuzimu sababu ya kukufuru Roho wa Mungu, mtaishia kuzimu, mtaishia kuzimu, mtaishia kuzimu, mtaishia kuzimu, mtaishia kuzimu. Ninawaambia ukweli, mtaishia kuzimu ninyi, mtaishia kuzimu. Kwa nini? Kwa nini mnasema kwamba Mungu ni mweza yote? Kwa nini mnasema Mungu ni mweza yote lakini mnampatia Mungu malimit? Kwa nini mnashindwa kuamini nguvu za Mungu? Kwa nini ninyi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mshindwa kuamini nguvu ya Mungu? Kwa nini? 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 Kwa nini ninyi mnashindwa kuamini nguvu za Mungu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mnasema Mungu ni mweza yote? Kwa nini? Kwa nini sasa? Kwa nini mseme kwamba ni Mungu ni mweza yote, lakini mnakataa nguvu zake? Kwa nini? Kwa nini mnakataa nguvu zake lakini mnasema kwamba Mungu ni mweza wa yote? Kwa nini? Kuna andiko inayosema kwamba manabii hawatakuwepo. Kuna andiko inayosema hivyo. Ha? Kuna andiko inayosema kwamba manabii hawatakuwepo. Ha? Nini? Kwa nini hamsomi maandiko? Kwa nini hamsomi maandiko? Maandiko yana mbona maandiko yako wazi? Maandiko yako wazi. Ninyi maandiko yako wazi. Kwa nini hamsomi maandiko? Mnasoma maandiko yale ambayo yanahusu imani yenu tu. Ninyi mtaishia kuzimu. Tubuni ninyi. Achani, badilikeni. Badilikeni ninyi. Badilikeni. Badilikeni. Nawaambia badilikeni. Badilikeni. Kuzimu panatisha. Kuzimu panatisha. Mashahidi wa Yehova, mtaishia kuzimu msipoacha kumkufuru Roho wa Mungu, msipoacha kumkufuru Roho wa Bwana, mtaishia kuzimu, mtaishia mahali pabaya. Badilikeni. Huyu Yesu aliyenitoa huko, huyu Yesu aliyenitoa huko, aliniita nije kusema ukweli, niwaambie yale ambayo mimi nimefunzwa, ni yale ambayo nimejua, niwaambie, niwaambie, niwaambie. Maana kuna wenzenu wanaotaka hiyo chance warudie kuja kuambia. Hakuna, hakuna chance, it's too late. Wanaambiwa it's too late.
Anaambiwa hayo mambo. Ninyi, jangalieni ninyi, jangalieni, jangalieni ninyi, jangalieni, jangalieni ndugu zangu, jangalieni na imani yenu hiyo, jangalieni, jangalieni, jangalieni ninyi, jangalieni. Mjangalie sana, mjangalie sana. Biblia inasema kwenye andiko ya Koko, haleluya, haleluya. Wakorintho wa kwanza sura 12 pale inazungumzia kuhusu karama za rohoni. Ninyi haya makarama hamuna nayo, hamuna na makarama haya. Kwa nini? Hamumwamini Mungu, hamwamini nguvu za Mungu ninyi. Karama hizi ninazozungumzia kwenye andiko hili alipo, kwa kuwa hamumwamini Mungu, hamwamini nguvu za Mungu ninyi, hamwamini nguvu za Mungu. Ndio maana haya makarama anazungumzia hapa kwenye andiko ya kuko Wakorintho wa kwanza 12. Someni maandiko mwelewe, msidanganywe na mawazo ya wanadamu, msidanganywe, msidanganywe, msidanganywe na theology, msidanganywe. Mwache Roho Mtakatifu amifundishe, acheni Roho Mtakatifu amifundishe ninyi. Haleluya, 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 haleluya. Mkubali Roho Mtakatifu, kubali Roho Mtakatifu ninyi, mkubali Roho Mtakatifu, mkubali Roho Mtakatifu, mkubali Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafundisha maandiko haya, Roho Mtakatifu anafundisha wazi wazi, wazi wazi. Lakini ninyi kwa kuwa mnakatala Roho Mtakatifu, mnajifunza, mnabeba maandiko kimwili, mnabeba maandiko kimwili, mnayatafsiri vile kisi mnayasikia ninyi. Mnayasema vile kisi ninyi mnayasikia. Mwache Roho Mtakatifu amifunze, acha Roho Mtakatifu amifundishe. Roho Mtakatifu anafundisha, Roho Mtakatifu anafundisha ninyi. Acha niambie. Haleluya, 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 haleluya. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Mnaamka asubuhi kila siku, mnapita mnaenda kuhubiri, mnapita mubaridi, lakini siku ile wakati unapokufa unakutanisha reality kwa ingine, unaenda kuishia kuzimu. Wewe mwenyewe ulikuwa unafikiria utaishia paradiso pa dunia wewe, lakini unaenda kuishia kuzimu sababu ya imani ambayo uliamini, imani ya uongo ambayo uliamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi sijajiita peke yangu, mimi sijajiita peke yangu. Kulingana na imani nilikuwa nayo, imani kubwa sana kwa ile dini ambayo nilikuwamo. Nisingekuja siku ya leo kuya hapa, pana. Nilikuwa na imani kubwa sana, lakini Yesu aliniita, Yesu aliniita, maana yeye anaona watu wakiteseka huko kuzimu, anaona watu mashahidi wa Yehova wakilia huko kwa sababu ya imani yao ya uongo. Anaona wale waona, anaona. Ndugu zangu, mtafute Yesu. Ndugu zangu, mtafuteni Yesu, mtafuteni Yesu, mumwite Yesu, mumwite Yesu. Ninyi hamjamjua Yesu, ninyi hamjamjua Yesu. Mumwite Yesu, mumwite Yesu, nanyi mtajua kazi ya Yesu. Mtamuona Yesu, mtamuona. Mimi nilikuwa sijawahi kusikia sauti ya Mungu, lakini ninaisikia, ninaisikia sauti ya Mungu. Mimi ninaisikia sauti ya Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Anatuachiaka na nafasi kwa tumuulize maswali. Lakini natafutaka kuuliza swali kuhusu mama yangu mahali alipo, lakini nashindwa kuuliza mahali alipo, sababu naye amekufa akikuwa katika imani hiyo ya kujua kwamba haleluya, haleluya. Nashindwa kwa kweli, nashindwa kumuuliza Bwana Yesu, nashindwa kwa kasa niulize mama yangu yuko mahali gani, nashindwa. Maana Bwana Yesu anajibu, ukimuuliza anajibia, ukimuuliza kuhusu hali ya huyu na huyu anakuambia mwanangu huyo mtu sina naye, mwanangu huyo mtu sina naye. Yesu anasema na watu wake jameni, Yesu anasema na watu wake. Ninyi wasioamini kwamba Yesu anasema, jueni Yesu anasema. Siku ile msiseme kwamba mkusikiaka, siku ile mseme kwamba mkujuaka. Yesu anasema na watu wake, Yesu anasema na watu wake. Ninyi someni maandiko sana, someni maandiko sana. Haleluya, haleluya. Mimi nilibatizwa humu ndani ya mashahidi wa Yehova, lakini nilimuuliza Bwana Yesu kuhusu ubatizo, aliniambia mwanangu, enda ubatizwe, unastahili kubatizwa mwanangu. Sikia, wala ubatizo wenu ukubaliwi. Kwa kweli ninyi Mungu anamifahamu ninyi, kwa kweli Mungu anamifahamu. Mna uhakika gani kwamba Mungu anamifahamu ninyi? Mna uhakika gani mashahidi wa Yehova?
Uhakika gani kwamba Mungu anamijua? Mna uhakika gani? Mnajisifu wenyewe tu kwamba ninyi mna ukweli. Mnajisifu wenyewe tu. Mnajisifu wenyewe tu. Mungu amefahamu. Mungu anakataa hata ubatizo wenu, amefahamu jameni. Amefahamu ninyi. Afahamu dini hiyo. Haifahamu. Mtafuteni Yesu. Amefunulia mambo waziwazi. Mtafuteni Yesu. Yesu ako anaongea na watumishi wake. Yesu ako anaongea na watumishi wake. Mwache kukataa nguvu za Mungu. Mwache kukataa nguvu za Mungu ninyi. Mwache kufuru Roho Mtakatifu ninyi. Mwache kufuru Roho Mtakatifu ninyi. Haleluya. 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 Mwache kusema kwamba mimi nimepotea. Mimi sipotei. Mimi sipotei. Mimi nimempata Mungu wa kweli. Yesu Kristo ni Mungu, ninyi hamjui, ninyi hamjui. Hamjui kwa sababu hamna na Roho Mtakatifu. Hamna Roho Mtakatifu wa kumifunulia. Hamjui, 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 hamjui. Mnakazia tu kwa kusema ni mwana tu, ni mwana tu. Mnaomba kwa Yehova na kisha Yesu naye ni mtu mwingine. Hamjui Roho Mtakatifu hamna naye wa kumifunulia. Hamjui, hamjui, hamjui. Mtafute Mungu na nguvu zake. Kwa nini ninyi mnasema mko wa Mungu na mnakataa nguvu za Mungu? Kwa nini ninyi? Kwa nini? Kwa nini mashahidi wa Yehova? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ninyi? Kwa nini? Kwa nini? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa nini ninyi mnasema kwamba ninyi ni wa kweli? Kwa nini mnakataa nguvu za Mungu? Kwa nini? Mbona Mungu alisema na watumishi wake? Mbona Mungu alisema na watumishi wake hapo zamani? Kwa nini ninyi hamsikii sauti yake? Kwa nini Mungu asemi na nyinyi? Kwa nini? Imani yenu, imani yenu imemitupa, imani yenu ni ya uongo. Imani yenu imemitupa ninyi, imani yenu. Mungu ako nasema na watumishi wake. Mungu ako anawaonya. Mungu ako anafunua yale ambayo yatakuja. Anawaambia watoto wangu ombeni sana. Shetani anapanga yale yale, lakini ninyi hamuyajui yote hayo. Hamuyajui. Mungu yuko anapeleka watu kuzimu, waende waone kisi panatisha, lakini ninyi hamjui. Kwa kuwa mnajua tu vya kwenu ndio vya kweli. Mnashindwa kufunua na video za wenzenu msikie ili akili yenu mfungulike. Ha? Ninyi funguliweni, mmefungwa, mmefungwa. Shetani anapenda kuwapeleka wote kuzimu. Shetani anapenda kuwapeleka wote kuzimu kwa ajili ya imani yenu. Shetani anapenda kuwapeleka wote. Huku mkiona kwamba ninyi mko sawa na Mungu, mkiona kwamba hapana sisi tuko sawa, sisi ndio tunao kweli. Hamuna, hamuna, hamuna. Mbona yeye aliyesema nendeni mkafanye wanafunzi ndio aliwaambia tena wanafunzi wake kwamba wakaenda wakatoshe na pepo chafu. Wakaenda wakaponya na wagonjwa. Kwa nini ninyi hamwendi na kuponya wagonjwa wao? Wagonjwa ambao mnaenda kuwahubiria. Kwa nini hamna na huo uwezo? Hamuamini Mungu wa kweli ninyi. Hamuamini, hamuamini, hamuamini. Mumwamini Yesu naye atamipatia mamlaka hayo. Muamini Yesu atamipatia mamlaka hayo. Muamini Yesu ninyi. Aminini Yesu, aminini Yesu, aminini Yesu ninyi watumishi. Aminini Yesu ninyi watumishi ninyi. Ninyi wanadamu, ninyi wanadamu. Mumwamini Yesu ninyi. Muamini Yesu, muamini Yesu. Msimame vizuri na Yesu. Mumuite Yesu. Kila mtu aikala anajifikiria. Kila mtu aikala anajifikiria. Kwa nini huyu mtoto anasimama kuleta haya maneno hapa? Kwa nini mimi ninakuja kusema haya maneno hapa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa kweli Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Anashindwa kutosha watu wenye kwa kuzimu aje hapa kwa kuleta reality ambayo wenzenu wanalia huko. Anachagua mtu ambaye ni mzima. Mimi huyu niko mzima hapa leo, niwaambie haya mambo. Niseme haya mambo ambayo ninyi hamjui. Ninyi hamjui. Ninyi hamjui. Mnadhani mko sawa na Mungu wenu. Mko sawa. Mungu hawafahamu. Mungu hawafahamu. Angekuwa anawafahamu, angekuwa anawafahamu. Kama mko mnamuona kwa ukubwa sana, kama mko mnamuona anatenda mambo makubwa ndani yenu, anatenda amefunulia makubwa, lakini kwa kuwa Roho wa Mungu hamna naye, mnamkataa Roho wa Mungu, mnamkataa Roho wa Mungu, mnafikiria mtafanya nini? Mtafanya nini? Mnafikiria mtaweza nini? Mnafikiria mtaweza nini nyinyi mashahidi wa Yehova? Mnafikiria mtaweza nini? Na ninyi nyote ambao muamini Roho wa Mungu, nyinyi wengine wasioamini Roho wa Mungu ambao sio mashahidi wa Yehova, nanyi kuna wengine ambao waamini Roho wa Mungu wanakatala na kuona wengine kwa wanajazwa na mapepo. Ninyi mnaokufuru, acheni kukufuru, acheni kukufuru, acheni kukufuru, acheni, acheni. Kufuru inapeleka watu kuzimu. Kufuru inapeleka watu kuzimu. Acheni kunena maneno mabaya juu ya Roho Mtakatifu.
Acheni, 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 acheni. Haleluya, acheni. Ninawaambia acheni, ninawaambia acheni, ninawaambia acheni. Ndio yale neno ya leo ilikuwa ni kuhusu wale ambao wanasema mimi nimepotea. Sijapotea, mimi ninaye Mungu wa kweli. Mimi ninaye Mungu wa kweli aliyeniokoa. Sio kwamba mume wangu ndo aliyenichochea mimi, ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndo aliyeniita. Mungu mwenyewe ndo aliyeniita. Mungu mwenyewe ndo aliyeniokoa mimi. Nami nitasema ukweli, nitasimama kusema ukweli, nitasimama kusema ukweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Someni, someni Wakorintho wa kwanza, someni Matendo, msome Matendo muone vile watu walibatizwa kwa jina la nani, mjue. Sisi kwa mashahidi wa hivyo mnawatumbukiza tu watu maji na mnawatosha. Hamsemi kwa jina la nani wanabatizwa. Hamsemi, hamjui. Someni Matendo 2, msome msikie wa mitume walibatiza watu kwa jina la nani. Na wale wote ambao walibatizwa walipokea Roho Mtakatifu. Walibatizwa kwa jina la Yesu wakapokea Roho Mtakatifu. Ninyi mnakataa Roho Mtakatifu. Ninyi mnakataa na mnaleta my truth, the truth about kusema kunena kwa lugha, the truth. Acheni uongo, acheni, acheni. Someni Wakorintho wa pili sura 12. Na wacha iandikwa kwa kila mmoja ndiye asome pale yake, asome na ielewe. Someni maandiko haya ninyi. Someni, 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 someni. Someni maandiko ninyi, someni maandiko. Someni, someni maandiko. Ninasema someni maandiko. Ninasoma someni andiko. Ninyi mnaosema kwamba mimi nimepotea, mimi sijapotea. Mimi ninaye Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, ninaye Mungu wa kweli, ninaye Mungu wa kweli. Ninapotubu anasema mwanangu ninakusamehe. Ninapotubu anasema wanangu ninawasamehe. Ndio Mungu ninaye, Mungu ninaye. Anapoonya ananionya, ananionya kabisa. Ikiwa ni wakati wa kuonya ananionya. Anatuonya sisi watoto wake. Mungu anasema mjazari, anatoa tahadhari wakati wote, anatutia moyo ili tupate kuingia katika ufalme wake. Ninyi mmeshawahi kumsikia? Ninyi mmeshawahi kumsikia? Sasa jiulizeni, kwa nini hamjawahi kumsikia? Ha? Kwa nini? Kwa nini? Imani yenu imewatupa, imani yenu. Imani yenu imewatupa ninyi, imani yenu imewatupa. Yeyote yule aliye hapa anayesikia neno hili, ambaye haamini Roho Mtakatifu, amwamini Yesu Kristo, imani yako itakutupa. Utaishia jehanamu ndugu yangu, utaishia jehanamu ndugu yangu, utaishia jehanamu, utaishia jehanamu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asante. Nakushukuru Mungu wangu, maana mzigo huu nimeutua siku ya leo. Nimetua mzigo huu Bwana. Asante Kristo. Walio wako Bwana utawagusa. Walio wako Bwana utawagusa. Basi Baba, anayefanya kazi ya kugusa ni wewe. Fanya kazi yako Mungu wangu. Tenda ndani ya maisha ya watu hawa. Tenda Bwana. Wanaostahili kubadilika Bwana, wabadilishe Baba. Walio tayari kupokea neno hili Bwana, wabadilishe, wabadilishe Yesu Kristo, wabadilishe, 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 wabadilishe. Asante Mwokozi, asante Mungu wangu. Heshima na utukufu zikurudilie Bwana. Ni katika jina kuu la Yesu na takatifu, nami ninaomba na kuamini. Amina. Haleluya.